FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Wandugu wapenzi, mimi kwa majina naitwa Hamisi Shechi Lostar, niko secrétaire exécutif adjoint wa Entente Rurale de Football de Fizi. Ni sisi kama vile sisi tumeandaa hafla hii kwa namna ya kusindikiza timu yetu ya BIG BAZ. Watoto wana kitu kizuri walienda fanya pale Kinshasa. Tulitaka tufurahi pamoja na wao, tusherekee pamoja na wao, na ndio maana tumesema wazazi watusogelee na kuweza kualika watu mbalimbali ili rasmi watu wengi hawakujua ilikuwa aje watoto wa Fizi walifika Kinshasa, kombe la kitaifa kwa vilabu kwa vijana wa chini ya miaka 17, na sisi Fizi ndio BIG BAZ wakalichukua. Kwa maana rasmi tunataka tuambie watu wa Fizi kwamba vijana walifanya kazi kubwa, na sisi kama vile Entente tulitaka kushirikiana na watoto. Itakuwa ni message nzuri kwa watu wote wakaaji wa tarafa la Fizi na mji wa Baraka kusema kwamba ERFI wako wa reconnaissant, na wale watoto wajisikie kwamba wako mikono mizuri pamoja na ulezi bora kwa wakuu wa soka katika tarafa letu la Fizi. Na kwa maana hiyo nitaweza kumkaribisha kiongozi wetu wa Kabumbu Saleh Msato wa Mwabi, kwa jina maarufu wengi wanazoea kumuita Magufuli. Ni vizuri ndugu zangu, nataka nionyeshe kabla sijamsimamisha kiongozi, uko na chenye unafanya katika maisha yako, uko na nafasi yako katika maisha yako. Chenye unafanya ukifanya na excellence, naongea kwa faida ya sisi wote, kwa maana ya kusema nini, pale penye uko pafanye vizuri, kesho utakuwa na nguvu ya kuongea mbele ya watu. Usipotengeneza, usipofanya vizuri penye upo, nafasi yako ya kazi, usidanganyane tu, utashindwa cha kuambia watu, sio tu familia yako, sio tu wenzako wa kazi, sio tu walimu kama vile wewe au wateja kama vile wewe. Tumia nafasi uliyopewa vizuri ili uwe jibu kwa ajili ya watu wengine na ukuwe na habari au historia ya kuongea mbele ya watu wengine, sio tu kwa ajili ya familia yako, tarafa lako, jimbo lako, na sio tu nchi yako, hata nje ya nchi. Watu wakianza kukuongelea zaidi ya jimbo lako, zaidi ya nchi yako, ina maana kuna kitu kizuri unakifanya. Kwa ubovu wa sisi wanadamu tunaangalia madhaifu sana, le bon sens za mtu mwingine. Mara nyingi watu wengi hawaangalii, na hakuna anayekamilika. Kila mtu tukijiangalia sisi wenyewe, kila mtu ana madhaifu yake. Na kwa hiyo nitapenda kumkaribisha Leo tutasikia nifike message ya remerciement yenye ERFI waliandaa kwa historia nzuri. Nawaza kiongozi ana nafasi ya kuisema, na nasema karibu.
ERFI oye!
Oye!
Entente Rurale de Fizi oye!
Oye!
Ndiyo, secrétaire exécutif amesema mengi na ni kweli tuko na message ya remerciement ku Fondation Louise Monga na kila mtu ataisikia, ila kabla sijasoma hii, kuna neno moja nitaambia watu ambao wako hapa wajue, muache kukuliwa pesa, mutapata atante wala ni namna gani, ni njia za mzuri za kupitia hapo. Na kwa sasa hivi ule muda ya kuwa meya wa jiji andika barua iko na maréponses zake, kisha sasa andika mabarua bako na maréponses zake, bakatumikia sijue wanani bako na maréponses zake. Na ile yote ni nini? Ni ujinga kwa kutukujua. Inalomba tuende kwa misingi iliyo sahihi. Hii ni association hii ambayo tuko hapo ni association, sio vya leta aseme no ministre wa sport waziri atakaka kabisa mimi havitakuwa parce que sheria inatucouvrir par RGS na code disciplinaire yetu ya Kongo kisi nasema. Message de remerciement à son Excellence Louise Monga. Ce message est adressé particulièrement à son Excellence Louise Monga et sa fondation dans le cadre de la prise en charge de l'encadrement de la jeunesse de Fizi à travers le football par le biais de CEFI, Cercle de football de Fizi. Nos remerciements vont dans le sens de donner gratitude face à mes prises en charge qui remontent des années depuis 2013 avec M. Milan Chavani, puis avec M. Kamati Kisarumba et aujourd'hui avec Saleh Moussato Wamwali. Tous comme président du cercle de football de Fizi qui se sont succédés. Signalons que lors de leur mandat, Son Excellence Louise Monga n'a cessé d'étayer nos équipes des moyens financiers en termes de financement, dont les frais d'affiliation, les frais de validation et revalidation, les frais de sonance, les frais de logement et aussi les frais de transport à travers les autres activités sportives telles que Uvira, Bukavu et Kalemie. Signalons le dernier événement qui a marqué l'opinion tant nationale qu'internationale est celui de notre équipe de BIG BAZ qui a été sacrée championne de la Coupe de la RDC des moins de 17 ans grâce aux efforts fournis par son Excellence ou honorable Son Excellence Louise Monga et sa fondation, en supportant tous les frais de transport, hébergement, restauration de nos joueurs de Baraka à Kinshasa. Voilà un acte de bravoure et de sens des responsabilités avéré de son Excellence dans l'encadrement de nos jeunes. Au vu de ces résultats nationaux, notre cercle de football de Fizi a été couronné l'entente rurale de football de Fizi ERFI. Aujourd'hui, géré par M. Saleh Moussa Mwami. Signalons en passant les clubs qui ont bénéficié de l'appui de son Excellence et sa fondation. Il s'agit de Baraka, Katanga, Mboko, Fizi Centre, Lulenge. Donc hii yote ni maentités yenye Louise Monga alifanya kazi yake, iko na anasaidia wengine. Grâce aux efforts fournis par son Excellence et sa fondation, le monde entier met en son regard sur le football de Fizi, dont aujourd'hui la FECOFA vient de sélectionner 5 joueurs du territoire de Fizi qui seront bientôt en Égypte pour les matchs et les Coupes d'Afrique de moins de 17 ans.
Enfin, pour clore, nous postons ici quelques images et vos photos parce que vous allez voir ça, du club ainsi que dirigé du CEFI et RFI. Trouvez ici l'expression de nos remerciements et nous vous demandons de multiplier ces actions pour un encadrement solide de notre jeunesse qui ne cesse de prier les bons dieux pour vous, en vue de vouloir accorder longévité, prospérité, progrès et la santé de fer pour l'année 2023. Asante sana.
Asante sana kiongozi, na hii sio jambo rahisi kwa wenye kuwa na roho nzuri, Wakristo wanasema moyo safi, naamini watakuwa na kitu walichukua cha muhimu. Kwa hiyo nitapenda nirudie kidogo, niliogopa kuiongea kabla kiongozi hajasoma hii message. Kiukweli tusidanganyane ndugu zangu, sisi kama vile Entente Rurale de Football de Fizi, zamani ilikuwa ni cercle. Depuis 2013 tunaendelea kupata assistance za Son Excellence honorable Louise Munga Mesozi. Équipe zetu nyingi sana zina hiyo privilege, na hata kama kutata kila kitu katika discours yake, vitu ni vingi: kulipa affiliation, kulipa sonance, kulipa validation ou revalidation, tia gharama kwa équipe moja tu kwa mwaka inajiévaluer plus ou moins $480 mu nombre tu ya wajoueur 20. Kwa hiyo mtu anavifanya mu territoire ya Fizi depuis 2013 ku équipe nyingi sana, sio virahisi. Kwa namna nyingine tunamuita partenaire potentiel, na mtu mwenyewe iko na uwezo wa kuweza ku développer talent de nos jeunes joueurs mu territoire yetu ya Fizi. Ya pili, plus ya $20,000 mkonte yake alitumikisha kwa ajili ya ushindi, kwenda kurudi, kulala, kukula kwa timu yetu ya BIG BAZ. Sio virahisi. Wengi wanapita nyuma ya hivyo, wako na wenye wanasema, lakini milango kwetu tunaweka wazi. Mwenye nataka kusaidia vijana wetu wacheza kabumbu Fizi, tunawakaribisha ili watu watoe lugha ya kusema kwamba bale ni wafulani, sisi hatuko hivyo. Na ndio maana kabla hatujapana diplôme de mérite ambao sisi tumeiandaa, tutaweza kwanza kukaribisha représentant wa Fondation Louise Munga, anaweza kuwa na neno la kuongea. Tunasema karibu.
Fizi oye! Na siku za usoni kama jinsi president anatoka kusema, watoto tena watafanya voyage. Tunaomba kwa wazazi, tunaomba kwa maprezida wetu, tunaomba kwa maklebe, tuache kelele. Watoto watatembea na mtajua sisi tunafanya nguvu. Mimi depuis nizaliwa sijua Kamerun kwa, lakini watoto watafika Kamerun, watafika Algeria, watoto wataenda visiter stade ine Ulaya. Hizo zote ni nguvu ambazo mama anaonyesha kwa upendo wa jeunesse ya Fizi, na kupitia neno ile tunashukuru vile vile Sefi pamoja na maklebe pamoja na watoto wa Fizi, wakuu viongozi wa serikali ambao wanasapoti kazi ambayo Louise Munga Mesozi amefanya katika territoire yetu ya Fizi. Tunachokiomba Mungu aendelee kulinda watoto wa BIG BAZ, Mungu aendelee kulinda mipangilio ambayo honorable anaipanga ili siku moja tufikie mwaka mzuri, na Bwana atusaidie. Asante.
Tunasema asante delegation Fondation Louise Munga. Nasema tena tunashukuru sababu uko partenaire potentiel, na sisi kama vile association ya Kabumbu tunasema asante tena, na mumwambie Mama Louise Munga kwamba sisi Kabumbu, association Kabumbu Fizi tunahitaji sapoti yake zaidi kwa mipango yake kwa ajili ya Fizi kimpira, aendelee kutusukuma, na sisi kwa uwezo wetu tunaendelea kufanya kwa wakubwa wetu wa ligi, tunaendelea kugonga milango na ligi nao wanatuwakilisha kuingia FECOFA, na amini Fizi itakuwa toujours représentée. Kabla sijapana tena neno, nitakaribisha mtu mmoja kati ya ekipe wa journaliste sportif machache tu.
Oro oye!
Oye.
Ndio, tunashukuru sana. Mimi ambaye niko mbele yenu hapa naitwa Mchumbe wa Mkulima na Fatuma. Mimi ni miongoni mwa waandishi habari ambao wanahusikana na mambo ya michezo. Tuko kikosi cha takriban watu watano hapa. Tuko na Faraja Mulumba kwa Mure, tuko na Ozil Makelele, tuko na Joyce Zawadi. Hao ndo ambao wanakuwa kama vile timu ya waandishi habari ya wanaohusika na mambo ya michezo. Sitakuwa mrefu zaidi, maana wameweza kunipa muda mdogo. Kwanza nitatoa shukrani zangu au shukrani zetu kwa uongozi wa RFI ambao waliweza kujitolea kutupatia nafasi ya mtu mmoja kuweza kuwakilisha sisi kama vile waandishi habari kwenye mji mkuu wa Kinshasa. Nadhani kwamba waliweza kuona thamani yetu sisi kuweza kuwepo pale na vijana wetu inakuwa iko na umuhimu mkubwa sana, na hata vile vile pia tuliweza kushukuru kwa wale ambao waliweza kutoa michango yao ya hapa hapa nyumbani kwa ajili kwa kuweza kusikia matangazo yale ambayo yalikuwa akiweza kutangazwa kupitia redio za hapa kwetu nyumbani. Tunashukuru vile vile pia kwa mara tena viongozi wa RFI ambao waliweza kuja kutukubalia kuweza kuanzisha rasmi harakati za kuweza kupana tunzo za mchezaji wa wiki kwenye michuano yetu ya ligi ya nyumbani ambayo inaendelea kuchezeka kote katika tarafa la Fizi na mji wa Baraka. Na kupitia katika hafla hii nitaweza kutoa vile vile pia maombi kwa viongozi wetu ambao wako hapa na kualikwa wa tabaka tofauti kuweza kuja kutusapoti katika hatua ambayo tuko hemo ya kuweza kupana tunzo ya mchezaji wa wiki. Maana sisi kama vile waandishi habari tunajikuta kwamba tumeweza kuachililiwa katika hafla hii katika nauli za kutoka hapa kwenda kupana Fizi, kupana Sebele, kupana Mboko na sehemu zingine tofauti, tunajikuta kwamba uwezo wetu unakuwa ni mdogo. Hivyo basi tunaweza kuwaombeni ndugu zetu muweze kutusogelea zaidi sana kwa michango yenu, ili kusudi kuangalia namna gani ya kuweza kukuza vipaji vya vijana wetu ambao wanaendelea kusakata soka katika tarafa la Fizi na mji wa Baraka. Tunawashukuruni na tunawakaribisheni mara tena kwa kuweza kuja kutusogelea kwa michango yenu. Asante sana.
Nataka niseme asante sana kwa Collectif des journalistes sportifs, na avant tu ya procéder kufanya remise ya diplôme de mérite, ningeomba capitaine de l'équipe BIG BAZ anisogelee. Karibu papa. Okay, sawa.
Représentant.
Au représentant wako tayari anaweza kusogea hapa. Okay, sawa. Sawa, okay, wako ndani najua. Kwa hiyo tunaendelea kama ifuatavyo na programu yetu.
Kwa hiyo labda nitaomba comité ya entente wenye wako hapa na watu wengine wanazulika wanaweza wakasogea hapa. Karibu vice président. Trésorier karibu. Deuxième conseiller karibu. Kwa heshima yako president, ningeomba labda usimame. Vice président usogelee. Ndio. Kwa hii namna hawa ndo wanaandaa hichi kitu pamoja na watoto wa BIG BAZ kwa udhamini wa Son Excellence Louise Munga Mesos. Tutamkaribisha President Saleh Sasa Mwabi, anaweza kuprocéder kupana diplôme ya mérite kwa Louise Munga au mwakilishi wake. Asante.
Kwanza nikumkaribisha afike hapa. Sport huyu. Kuna kitu kimoja mliremarquer hapa. Baliita capitaine de l'équipe iko hapa akusimama. Mimi najua tatizo. Nitawaambia kitu kimoja. Wakati nilisélectionner bajoueur baende Kinshasa, sikufanya par sentiment, balienda kwa hali ya mzuri. Lakini kwa sasa kuna kitu kimoya bili wanasahau. BIG BAZ haiko mu gestion yako. BIG BAZ haiko mu gestion ya ligi. BIG BAZ iko mu gestion ya FECOFA. Okazi wanalomba bajoueur batatu baile batano. Haiko mie Musatu nitatoa fulani na fulani baende. Na mulienda 17, wanakamata watano, na kama wale watano wameenda, wamesema ni huyu na huyu na huyu, mimi nitaforcer équipe ni yangu. Ile inaleta tena chuki na kubali, kwa sababu waleta mtu yani waleta mtu hiyo shiriko boso ile mwapeze émotion zenu. Mie Musatu nilituma premier conseil Kinshasa, kila mtu kwenda Kinshasa, akasema nishakaenda safari mbonani kule Kinshasa, hata nipatie wengine nafasi waende kule Kinshasa. Nilivifanya, na kama tuyapata roho.